Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sote. Amina. Mpendwa mahali ulipo, tunashukuru Mungu kwa jinsi unaendelea kutufata mara na mara kwenye mtandao, na tena nakualika siku ya leo tarehe 21 Juni tuweze kuwa na nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Lakini kabla ya yote tutakuwa na maombi, na tutakapomaliza maombi tutakuwa na kusikiliza nyimbo pamoja na kwaya. Tuombe. Tunakubariki Mungu na kusifu jina lako siku ya leo tena. Umetupa neema ya kuwa miongoni mwa walio hai, na sababu ya hii tunasikia furaha ya kukukaribia na kukutukuza wewe, tukialika uwepo wako kuwa pamoja nasi mahali pote ambako kuna yule ambaye atafata na kusikiliza somo hili. Bwana, uwe pamoja nasi na kutubariki mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amina.
Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe nami
Baraka zako ziwe na mimi,
na macho yako iwe nami Bwana,
na macho yako iwe na mimi,
mapenzi yako iwe nami,
mapenzi yako iwe na mimi,
mkono wako uwe nami,
mkono wako uwe na mimi,
si kwa mkono wako,
kwa mkono wako kweli umenibariki,
kwa mkono wako.
kwa mkono wako kweli umenibariki.
Imba tena, baraka zako ziwe nami,
Baraka zako ziwe na mimi,
mapenzi yako yawe nami,
mapenzi yako yawe na mimi,
mikono yako uwe nami,
mikono yako uwe na mimi,
na macho yako yawe
na macho yako yawe na mimi,
kwa mkono wako
kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki,
kweli umenibariki. Imba tena, si kwa mkono wako, kwa mkono, kwa mkono,
kwa mkono wako kweli umenibariki,
kwa mkono wako kweli
kwa mkono wako kweli umenibariki.
kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Tunayo somo siku ya leo ambayo tutaitosha katika vitabu vitatu. Kitabu ya kwanza ambayo tutaisoma ni Kutoka sura yake ya 32 verse ya kwanza hadi ya 6. Tutasoma pia Luka sura yake ya 14 verse ya 25 hadi 28. Na tutamalizia usomi wetu katika Wafilipi sura yake ya pili verse ya 12 hadi 13. Basi tuwe na usomi katika jina la Yesu Kristo.
Watu walipoona kuwa Mose amechelewa kurudi kutoka mlimani, walikusanyika mbele ya Aroni na kumwambia, haya, tutengenezee miungu itakayotuongoza, maana hatujui lililompata huyo Musa aliyetutoa nchi ya Misri. Aroni aliwajibu, chukueni vipuli vya dhahabu masikioni mwa wake zenu, wana wenu na binti zenu, muniletee. Basi watu wote wakatoa vipuli vyote vya dhahabu masikioni mwao, wakamletea Aroni. Naye akavichukua, akaviyeyusha, akatengeneza ndama ya kusubu. Watu wakapaza sauti, E Israeli, huyu ndiye Mungu wetu aliyetutoa chini ya Misri. Kisha Aaron akamjengea huyo ndama madhabahu, halafu akatangaza, kesho kutakuwa na siku kuu. Kesho kutakuwa na siku kuu. Na watu wa Israeli wakasikia hiyo sauti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kesho yake watu waliamka mapema, wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Watu wakaketi chini kula na kunywa, kisha wakasimama na kucheza. Amina. Luka sura yake ya 14 verse ya 25 hadi 28, Biblia inasema yafuatayo. Hapo makundi mengi yakawa yanaandamana pamoja na Yesu. Basi akawageukia watu akawaambia, mtu yeyote akija kwangu asipomchukia baba yake, mama yake, mke wake, watoto watoto wake, ndugu na dada zake, naam hata hana nafasi yake, hata na nafasi na nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa maana ni nani miongoni mwenu ambaye akitaka kujenga mnara haketi kwanza akadirie gharama zake, ili ajue kama ana kiasi cha kutosha cha kumaliza? Amina. Usomi wetu wa tatu ni pale tutafungia somo letu ya siku ya leo. Nitangulize nikisema kwanza ya kwamba tangu majuma mawili tuna somo kubwa, tunayo teme kubwa inayosema juu ya wokovu na maisha ndani ya Kristo. Pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Benjamin tumefata somo kuhusu wokovu na maisha ya wale ambao waliokolewa. Tumekutana kwamba wokovu ni kukombolewa toka mikono ya shetani na nguvu za giza na kuingizwa, kuhamishwa katika ufalme wa Mungu. Na niyo tuliona wakati tulisoma kuhusu Wakolosai sura yake ya kwanza verse ya 13 hadi 14, Biblia inasema kwa maana ndani ya Yesu Kristo Mungu ametuokoa, ametutosha katika mikono ya Ibilisi, katika nguvu za giza, na kutubeba na kutupeleka katika na kutuingiza katika ufalme wa Mungu. Kumbe sasa tangu tumeokolewa toka nguvu za giza, sasa kile ambacho Mungu anangojelea kwa wale waliookolewa na yeye ni kuishi maisha ya kuendelea kumpendeza. Hiyo ilikuwa sehemu ya pili kwa somo ambayo tuliifata kwa juma mbili ambazo zimepita, ya kwamba waliookolewa sharti waishi maisha ya kumpendeza Mungu, ya kuachana na kila aina na hali ya ubaya, kwa sababu wao wamekuwa tayari watoto wa Mungu, waamini wa Mungu, wa Kristo, wamekuwa wanafunzi. Sasa kwa kuendelesha somo hili siku ya leo, sasa tunayo somo inayosema wanafunzi wa kweli wanafata Yesu.
Wanafata Yesu na kuongozwa naye. Wanafunzi wa kweli wanafata Yesu na kuongozwa naye. Kwa kuelewa vizuri somo letu hili, acha tuweze kuchambua maandiko matakatifu pale ambapo tumesoma katika Luka na katika kitabu ya Kutoka, na sasa tutamalizia katika kitabu ya Wafilipi sura 2. Kwa kuelewa vizuri, nimegawa somo letu kwa hatua kubwa mbili. Hatua ya kwanza, ninataka tu tukumbushane mwanafunzi ni nani na maana ya kukuwa mwanafunzi. Na kwa sehemu ya pili tutaweza kujifunza sasa namna ya kuishi wanafunzi wa kweli. Namna gani mtu aishi wanafunzi wa kweli kiasi kwamba maisha yake yaoneshe na yashuhudie ya kwamba yeye anafata Yesu na yeye anaongozwa na Yesu. Amina. Mwanafunzi ni nani na maana ya kuwa mwanafunzi ni gani? Pale ambako tumesoma katika Luka sura yake ya 14 verse ya 25 hadi 28, tunaona Yesu akisema na makutano waliokuwa pamoja naye ambao walikuwa na nia ya kumfuata. Na sasa Yesu anaonesha maana ya kukuwa mwanafunzi. Yule ambaye anataka kuwa mwanafunzi ajue ni nini kinamchunga kwa kumfuata yeye Yesu. Nitangulize nikisema kwanza kwamba kukuwa mwanafunzi inaanza na kusikia neno. Mwanafunzi ni yule ambaye kwanza alisikia neno la Mungu, na aliposikia neno la Mungu akapokea Yesu katika maisha yake, akapokea Yesu rohoni mwake. Haiishie pale, mwanafunzi anasikia mafundisho, anapokea Yesu katika roho yake, na sasa anapokea mafundisho ya Kristo siku kwa siku katika maisha yake. Anaendelea kuishi mafundisho yale katika maisha yake ya kila siku, na haitoshi kusikia tu mafundisho, sasa anatii Kristo. Anatii Kristo. Anatii Kristo akiendelea kufata kwa uaminifu njia ambamo Kristo anamuongoza kupitia. Huyu ndiye mwanafunzi. Anapotii Kristo kwa sababu amesikia neno na ameamini, sasa anaendelea kila siku kumfanana petit à petit. Kila siku anafanya hatua za kutii Mungu anaposikiliza tena neno katika maisha yake. Huyu ndiye mwanafunzi. Yaani mtu hataitwa mwanafunzi wa Yesu kama hakusikia neno, hakuamini lile neno na kutii lile neno na kutafuta kila siku kuongozwa na lile neno alilolisikia. Kumbe Mkristo aliye na hali hizi ambazo nimezisema ndiye mwanafunzi wa kweli wa Yesu. Mbalimbali ya hiyo bado haujakuwa mwanafunzi. Mbalimbali ya hiyo wewe ni mwanamemba wa kanisa tu, lakini bado haujakuwa mwanafunzi. Mbalimbali ya hiyo bado haujapata wokovu, kwa sababu wokovu unaanza na kusikia neno la Mungu ambalo linaumba ndani mwetu imani ndani ya Kristo, na tunapokiri sasa ya kwamba tunamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakubali sasa kuongozwa na yeye. Ni hii Yesu alizungumzia katika Luka kwamba anayetaka kumfuata, anayetaka kuwa mwanafunzi wake, aache baba na mama yake, aache ndugu zake, achukue msalaba wake, ajikane mwenyewe, akane hata nafsi yake mwenyewe. Yaani ahesabu thamani ya kukuwa mwanafunzi kuwa ya maana kuliko jinsi alikuwa katika maisha yake ya zamani. Huyu ndiye mwanafunzi. Sasa tuangalie basi maana ya kukuwa mwanafunzi. Kwa kujifunza maana ya kuwa mwanafunzi inatuleta tuelewe sasa mzuri Yesu alitafuta maanisha nini wakati anasema mtu achukue msalaba wake ili sasa amfate. Inatuleta kuelewa, tujifunze maana ya kuacha baba na mama yake. Tunaposoma Luka sura yake ya 14 verset 25 mpaka ile Verse ya 27, 28, tunaona Yesu akitia mkazo juu ya kanuni kuhusu mwenendo safi, mwenendo safi ya mwanafunzi. Yaani, na kanuni hizo miongoni mwazo ni kanuni ambazo zinahusu upendo wa Mungu kwetu, na sasa wakati tumeamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, na sisi anachunga kwetu tujibu kwa ile upendo wake kwa njia ya kuwa na mwenendo safi. Moja ya hizo kanuni ambayo Yesu anapana hapa ni kugeuka kabisa, kugeuka mbali na ulimwengu wa dhambi na kumfuata yeye pekee, yaani kukubali kuongozwa na yeye. Kugeuka kabisa mbali na ulimwengu wa dhambi na kumfuata Kristo Yesu. Hiyo ndiyo maana kubwa ya kwanza ya kuwa mwanafunzi. Wakati Yesu anasema mtu achukue msalaba wake, alitafuta onesha namna gani mtu akubali kukufa kwa dhambi na kufufuka kwa uzima mpya ndani yake, na kukubali sasa uongozwe maisha yako yote. Nifafanue kidogo hapa. Kanuni hii Yesu anaieleza akitumia mfano ama msemo wa kadi. Kila mtu anasema kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe. Wakati Yesu anasema juu ya kila mtu kubeba msalaba wake mwenyewe, inamaanisha kuenda kufa ili ushakishia kwamba umetimiza kazi ambayo ulikuwa umeifanya ya mubaya, sasa unapata ghadhabu yako. Alijiinspire katika utawala wa Roma wakati ule, mtu ambaye alikuwa destine kuenda kufa, kuenda tundikwa, mara alikuwa akibeba msalaba wake yeye mwenyewe, anapita katika kartier, anapita mumugini, anabeba msalaba yake, kumaanisha kwamba kule kwenye mimi naenda kufa. Sasa Yesu wakati anajiinspire na hii mfano, anatafuta kuonesha ya kwamba wote ambao wanataka kumfuata, wote ambao wanataka kuwa wanafunzi wa kweli ni wale ambao watageuka kabisa na kukataa dhambi kwa mfano wake yeye mwenyewe, jinsi alivyokufa kwa ajili yetu, akaacha utukufu wake, akaacha avantage zake zote mbinguni na sifa zake zote mbinguni ili atuokoe. Sasa mwanafunzi atakayemfuata kikamilifu ni yule ambaye naye atakubali kuacha kila aina ya dhambi na makosa, kila aina ya interet, kila aina ya avantage mondain, na kukubali kwamba yeye atapendeza Mungu tu siku zake zote za maisha yake. Hii ndiyo inamaanisha kuchukua msalaba wako, yaani kuachana na kila aina ya dhambi ili uwe mwanafunzi anayeongozwa na Kristo. Yesu alieleza pia wazi kuzidi na kuzidi kuongeza kwamba yule atakayekuwa mwanafunzi aache ndugu zake, aache familia yake. Anatafuta maanisha nini? Unajua, tumekomala katika familia. Kuna desturi fulani fulani ambazo tumepata katika familia. Kuna desturi ambazo umeikamata kawaida, ijapokuwa mbele za Mungu si nzuri. Niseme kwa mfano desturi moja moja katika jamaa. Kuna jamaa zile ambazo zina nafasi ya kusema watu wengine vibaya. Ile imekuwa desturi imekomala ndani yake. Kuna jamaa ambao hawana nafasi ya kuomba, umefikiri ni desturi nzuri. Kuna jamaa ambao hawana nafasi ya kusoma neno la Mungu. Kuna jamaa ambao hata kama wanaenda kanisani lakini konfli ziko nyingi. Kuna jamaa ambao wamekuwa na desturi ya uchoyo, hawezi kugawa hata baraka yao pamoja na wengine. Kuna jamaa zingine ambazo hata kama wamekomalia katika kanisa lakini bado hawajajua thamani ya kutumikia Mungu hata na kumtolea sadaka. Kuna desturi ni nyingi ambazo tumekomaa nazo katika jamaa, na zingine na wengine wamekuwa hata na kofi, wanakuwa kwa Mungu lakini pia wakiendelea kuamini hata mababu zao. Hizi ni desturi mbalimbali. Sasa Yesu anasema anayemfuata aachane na vile vyote ili akubali Yesu ndio amuongoze na kuendelea kumwangazia. Tukifanya hivi tutakuwa tumepatia wokovu wetu valeur, Tutakuwa tumeipatia thamani kwa sababu Yesu kuna kule ambako ametutosha ndani ya mikono ya shetani na nguvu za giza. Biblia inasema sasa akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mbinguni. Tukijua ile, hatutakuwa kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli pale ambako tulisoma katika Kutoka, baada ya Mungu kuwaokoa toka utumwa wa Misri, akawavukisha Bahari Nyekundu, akawapa chakula katika jangwa. Lakini wakati fulani Musa alienda kwenye mlima kuomba Mungu na kusikia Mungu atamwambia nini. Wana Biblia inasema wakaona kama Musa amekawia, wakasema Haruni, hatujui kama ule Musa wako nini imemfikia kule kwenye alienda. Sie tunataka utufanyizie Mungu, tutaendelea kuabudu hapa. Na Haruni naye akakubali, akaingia katika hiyo kosa, akakuwa komplisi wa hiyo, akasema walete mabiju ano, wakaleta kifupi, akawafanyizia ndama. Cha kushangaza, wakasahau gisi ni Mungu aliwatosha katika utumwa wa dhambi, wakaanza kuabudu hiyo ndama na kusema hii ndama ndio Mungu wetu ambaye alitutoa katika Misri. Hii ni hali nayo ambayo mara mingi napata wamoja katika maisha na safari ya Ukristo, wanasahau kule ambako Mungu amewatosha. Sasa wanaanza ingia katika vitu vingine na kuviabudu na kupeleka nia yao yote na konfiansa yao yote ndani ya hivyo vitu, na vinawachanganya kiasi kwamba wanasahau kwamba kuna Mungu aliyewaokoa. Sisi hatutaki kuwa kama wana wa Israeli kusahau Mungu aliyetuokoa. Sisi ni wale ambao tumekuwa wanafunzi, na wanafunzi sasa ni wale ambao wanakuwa wamisioneri kwa kuhubiri wengine ili nao wapate wokovu. Na hii ni kanisa la Bcca Kampala. Sisi ni wamisioneri. Tunapokuwa wanafunzi sasa, Mungu anachunga kwetu tuwafundishe wengine ili nao wakuje kwa Kristo. Kubali kuongozwa na Mungu. Tumalize na kusema sasa, namna gani mtu aishi wanafunzi? Namna gani mtu aishi wanafunzi wa kweli? Tusome katika Wafilipi 2 sura ya verse ya 12 hadi 13 inasema, wapenzi wangu, nilipokuwa nanyi mulinitii daima, na hata sasa niwapo mbali nanyi, endeleeni kutii. Fanyeni kazi kwa hofu na tetemeko kwa ajili ya ukombozi wenu, kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima ndani yenu na kuwapendeni na kuwapeni uwezo wa kutaka na kutekeleza mambo yanayopatana na mpango wake mwenyewe. Amina. Paulo wakati anasema na Wafilipi anasema, nilipokuwa nanyi daima muliendelea kuonesha hali ya kutii, na hata kama niko mbali na ninyi bado muendelee kutii. Ndugu mpendwa, ili uwe mwanafunzi wa kweli, mwanafunzi anayeongozwa na Yesu, ni kujihakikishia kwamba siku zote unatii Mungu. Usichunge tu utii Mungu sababu kuna ndugu yako pembeni, ama sababu unajua mchungaji atakuona, lakini kuna Mungu aliyekuumba na kuona. Uwe mtiifu. Jambo lingine ni kwamba Biblia inasema tutimize wokovu wetu katika woga na tetemeko mbele za Mungu. Tutimize wokovu wetu katika uoga na tetemeko mbele ya Mungu. Uoga huu ambao unautaja hapa ni hali ya kujua kwamba maisha yako ni ya kumheshimu Mungu. Haiko uoga ya kuogopesha, lakini ni uoga ya hali yako ya kujua kwamba iwe mchana, iwe usiku, iwe pahali ambapo watu wanakujua, iwe mahali ambapo haujulikani, wewe maisha yako ni ya kumheshimu Mungu. Tetemeko ama tremblement kama vile Biblia imesema, ina maana ya kujua kwamba ni kujihadhari na kusema hii jambo inaweza acha nitoke katika uwepo wa Mungu. Sasa inakuletea kutetemeka kwa kufanya dhambi. Kama hautakuwa na ile hali ya kutetemeka wakati unaangalia unataka ingia katika hali ya dhambi, utapoteza wokovu wako, utapoteza wanafunzi wako, utapoteza usamani wako. Tukubali kukufa, tukufe kwa dhambi na tufufuke katika uzima mpya ndani ya Kristo. Tufuate Yesu, tutembee pamoja naye njiani, tukijua kwamba yeye ndiye muongozi wetu. Akituongoza atatuongoza katika njia ya haki. Na sasa tunapoongozwa, tuwe na uhakika ya kwamba tunatangazia wengine wanaotuzunguka habari za wokovu, ili nao Wawe wanafunzi wa Yesu. Basi Mungu atubariki. Tuombe. Kabla tuombe, acha nikushukuru mpendwa kwa kutufata. Kama vile nilivyotangulia kusema, sisi ni kanisa la Bcca Kampala. Tunakushukuru kwa kuendelea kutufata na tunakusihi mahali ulipo kote, unapomaliza kufata, shukuru hata kwa kusema amen. Shukuru kwa kusema asante kwa neno, kwa sababu tuko kwa mtandao. Unaona tu kwenye Facebook unafanya Bcca Kampala official, utatupata. Hivi tunakusihi uendelee mara na mara kututia nguvu, kututia moyo, ili tujue ni wangapi wanaendelea kufata somo huku na kule na kubarikiwa pamoja nasi. Tunaendelea pia kushukuru timu letu la media. Mungu awabariki kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Tunashukuru Wakristo mahali kote, mahali mulipo, na jinsi mnaendelea kufanya ibada katika jamaa na maombi katika jamaa, hata kutoa sadaka zenu. Mungu aendelee kuwabariki. Basi tuombe Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetuokoa ili utufanye wanafunzi wa kweli, wanafunzi wanaokufata na wanaoongozwa na wewe. Kubali Bwana, kupitia Roho wako Mtakatifu ufundishe tena zaidi kila mmoja ambaye amesikia neno lako hili. Sisi ni tayari kutimiza wokovu wetu katika woga na tetemeko, kwa sababu ni wewe, neno lako limesema unatimiza kutaka ndani mwetu, ni wewe unatimiza hata kutenda ndani mwetu. Tuwezeshe kutaka vizuri na kutenda vizuri sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba neema hii kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.